Huyu ndugu yetu anasema kwamba yeye alikuwa amepanga kuoa, lakini kwa bahati mbaya kabla ya kuoa kwa siku moja ama siku mbili akapata safari ya ghafla akaondoka. Je, anaweza kumwakilisha ndugu yake katika kumwolea? Yani anaweza kumwacha ndugu yake amkubalie nikaha yake? Tunasema naam. Mwanamume anafaa kumwakilisha mtu amtakaye katika kumkubalia ndoa yake, isipokuwa kitu cha muhimu ambacho kwamba ni lazima kifahamike ni wakati wa matamshi, kwa sababu dini yetu inaamiliana na matamshi na alfadh. Udhahiri wa maneno na udhahiri wa alfadh ndipo sheria yetu inapotahakam. Kwa maana hiyo, lazima huyu anayeozeshwa au lazima huyu anayewakilishwa kumuolea ndugu yake, wakati wa kukubali ndoa kama ile amkubalie yule aliyomwakilisha, ambapo vile vile mwenye kuozesha lazima wakati wa kuozesha amuozeshe bwana harusi hata kama hayuko mbele yake, itabakia ni masala ya mwenye kupokea. Mathalan, anayeoa ni Muhammad, huyu bwana shekhe mwenye kuozesha ama baba mwenye kuozesha ni lazima aseme namuozesha binti yangu fulana ibnata fulan, namuozesha Muhammad ibni fulan ibni fulan. Kisha yule mwenye kukubali ambaye kwamba ni ndugu yake Muhammad, mathalan aitwa Ali, Ali aseme kwamba namkubalia ndugu yangu Muhammad kumuoa fulana ibnata fulan, amalize swigha ya kukubali ndoa kama ile. Kwa swigha hii itakubalika na itaswihi. Lakini ikiwa baba ni jahili hajui, na wakili aliyowakilishwa kukubali ndoa naye ni jahili kumshinda baba, baba jamwambie bwana, haya mimi najua umeakilishwa kufanya nini, kumwolea ndugu yako, kwa hiyo nakuozesha binti yangu fulana ibnat fulan kwa mahari kadha wa kadha tulosikizana. Bwana asema nimekubali kumuoa msichana wako fulana ibnat fulan kwa mahari tulokubaliana. Bibi ni wa huyu bwana aliyowakilishwa, si wa mtu aliyewakilisha, si wa bwana aliyewakilisha, kwa sababu utofauti ni katika matamshi. Bwana amuozeshe yule bwana aliyoko ghaibuni, na huyu mwenye kukubali amkubalie yule bwana aliyoko ghaibuni. Mwenye kuozesha aseme nimemwozesha Muhammad ibn fulan binti yangu fulana ibnata fulan, na huyu bwana aseme kwamba nimemkubalia ndugu yangu Muhammad kumuoa binti yako fulana ibnata fulan kwa mahari tuliosikizana. Hapo ndoa itakuwa inaswihi. Kwa ufupi, unaweza kumwakilisha mtu lakini kwa masharti haya ambayo tumeyazungumzia. Wallahu wa rasuluhu a'lam.